Na mpenzi mfuatiliaji wa Tanzania Draft All Stars, tupo hapa kuiangazia mechi ya jana kati ya Simba wa Kongwa dhidi ya Dogo Sisco iliyofanyika Msamvu Stand, Land of the Legend. Katika mwaka 2024 tulishuhudia big match nyingi kama vile Dogo Sisco dhidi ya Dogo Janja iliyofanyikia pale Java Lounge. Mechi nyingine ilikuwa ni Dogo Sisco dhidi ya Dogo Ali, nazo zilikuwa ni big match, lakini pia kuna ya Mzee Noeli na Maloe dhidi ya Isa Mamba, ambayo hiyo ndio big match ambayo imevunja rekodi kwa mwaka wa 2024. Lakini mwaka 2025 tunafungulia mechi kati ya Simba wa Kongwa dhidi ya Dogo Sisco aka Jini. Ndoto ya Simba wa Kongwa ilikuwa ni kuteketeza watu huru wote, na alifanikiwa kwa asilimia 90, na ndipo ikambidi bwana Jini aka Dogo Sisco atoke bandani na kuja kutetea kundi lake la watu huru. Na katika seti ya Omar John matokeo yalitoka bila bila. Mechi ilikuwa nzito kabisa, wachezaji wote walikuwa na umakini mzito, na Simba wa Kongwa kama kawaida yake ni mzee wa kutoa sare nyembamba, ambapo wengi wanaona anakufa, kumbe yeye ndipo ananyanyuka. Na baada ya michezo ya Omar John kutamatika, mbungi za tege zinakwenda kuanza na Simba wa Kongwa anapata goli la kwanza katika tege ya kwanza, katika goli la sheria ambapo Dogo Sisco anahesabiwa mpaka 10, lakini wadau wengi wamezua zogo na kusema kwamba refari akufika 10, aliishia 9. Je, wewe unaonaje hapo?
60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ya Simba anapata goli la
Lakini pia inaonekana kwamba Dogo Sisco alikuwa na earphone masikioni, kwa hiyo inawezekana labda alikuwa hamsikii refari kipindi anahesabu, na hilo jambo refari alishamuonya toka mwanzo Dogo Sisco kwamba atoe earphone, lakini Sisco akasema kwamba yeye ameweka kindege anasikiliza mziki, na ndicho kilichomponza. Tege ya pili na ya tatu inakuwa sare, na katika tege ya nne Dogo Sisco anasawazisha matokeo kwa shuti kali kabisa na kufanya ubao usome 1-1, na tege ya tano Dogo Sisco anafanya comeback nzuri na kushinda mchezo baada ya kumchapa Simba wa Kongwa goli 2-1. Na hivyo ndivyo Dogo Sisco anavyotetea kundi lake la watu huru na kuwaheshimisha kina mzee Noeli na Maloe na kina Kiwembe na wengine wote katika kundi hilo, na anaibuka kidedea akichukua shilingi 200,000 za Kitanzania kama mshindi, na Simba wa Kongwa akiondoka na shilingi 50,000 kama kifuta machozi.
Ni fundi kabisa bwana, mwite Dogo Sisco Fantastic Sound, mjukuu Jini. Leo alikuwa na pambano lake hapa Msamvu dhidi ya Simba Domu. Simba Domu baada ya kuleta vurugu sana bana, leo imefika Kigoma mwisho wa reli. Kakutana na chuma bana Sisco.
Naam.
Kabla game uliahidi kwamba hii game lazima umtoe, na Simba Domu wakati huo uko nyuma alishatoa ahadi kwamba kusafisha watu huru wote, lakini hatimaye ahadi yako imetimia, umemsafisha. Unajisikiaje kwanza, mtu ambaye alishasumbua katika timu lako lakini umemstopisha hapa na umemzima kabisa?
Kanuni kama kwanza tupende kumtanguliza kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha hii game kuchezeka salama na imeisha salama.
Ndio.
Vile vile nimpongeze mchezaji mwenzangu kwanza kwa sababu mimi nilitegemea nitapata matokeo kirahisi. Vile vile nipende kumpongeza mdhamini yani Denyo. Anapofanya Morogoro napo panakuwa pakubwa, na vile vile watu wa Morogoro tunajua sana kusapoti na kubrand michezo. Mchezaji alikuwa mgumu, anafahamika kama yani sio wageni na Simba wa Dodoma. Watu wote hapa sio wageni naye. Ashafanya matukio ndani ya wiki mbili zilizopita, hii matukio makubwa. Kwa hiyo mimi wakati nakuja sikujua anakuja kucheza na yule Simba wa kipindi kile. Nilijua kabisa nakuja kucheza na Simba ambaye tayari kashakuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi kilichonifanya nije nikawa nacheza na attention na nacheza kwa akili kubwa. Ila alinifunga ule mchezo, nilifanya uzembe kwa sababu headphones. Nilikuwa nasikiliza muziki, sikusikia masaa kama sikusikia kama muda uliisha mpaka bao likavurugwa. Lakini sasa kutokana na mimi mchezaji mkubwa nikajua kabisa hapa nimekosea, sikupaniki, nikajipanga tena vizuri, nikapata matokeo.
Mchezo naona umemaliza salama, mwisho siku mpoteza 2-1. Na ile ndoto yako ya kuwasafisha watu huru wote naona Dogo Sisco kaizima kama mshumaa. Kwanza nataka nijue unazungumziaje pambano lako la leo,
Bana, kwanza namshukuru Mungu na washukuru kwanza mashabiki wote ambao wamefurika siku ya leo hapa Msamvu kwa ajili ya kuja kushuhudia mtanange huu mkubwa kabisa. Niwashukuru sana kwa sababu bila wao mchezo hauwezi kupata maelezo. Lakini jambo la pili nimpongeze mchezaji mwenzangu Dogo Sisco. Sisco ni mchezaji mzuri, nafikiri kila mtu anamjua. Ni mchezaji hatari sana. Kwa hiyo kufanya makosa inakuwa rahisi sana kwa kiufupi mimi sikuchanga karata vizuri. Yaani tayari naongoza, nataka kuleta tamaa kuanzisha michezo migumu. Sasa baadaye kuna step unaona piga hesabu vibaya ndio bao limeenda kuinama nikafungwa, lakini yote kwa yote nampongeza Dogo.
Bana, leo naona.